Magonjwa mengi yanayoathiri wanawake kwa zama za sasa ni UTI, PID na fungus ukeni, bila kujua kwamba magonjwa haya ndio huleta shida kubwa sana katika mfumo yao ya uzazi na hata kupelekea kukosa ujauzito. Karibu katika programu hii ya afya ifahamikayo kama HP. Kama ni mgeni wa familia yetu hii pendwa ya kiafya, basi usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zetu za kila siku kila siku kila siku tunazoendelea kutoa. Lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ya kila tutakapoachia video kuhusiana na health program, basi utakuwa wa kwanza kuipata. Na leo tunazungumza kuhusiana na utajuaje kama una fangasi sugu, na hii itakuwa ni special zaidi kwa wanawake na wakina mama, yani kina mama zetu na wake zetu na wadogo zetu wa kike. Kuna dalili nyingi sana zinazoonyesha kwamba utakuwa na fangasi, lakini kubwa zaidi dalili ambazo wengi huzipitia ni hizi hapa. Dalili ya kwanza ni kuwa na miwasho ya sehemu za siri ya mara kwa mara. Ya pili ni vipele vidogo vidogo ukeni. Dalili ya tatu ni kutoka na uchafu mweupe au wa rangi ya kijivu ukeni na wenye harufu mbaya. Ila ifahamike kwamba uchafu unaotoka PID na wa UTI na fangasi una utofauti. Uchafu wa fangasi na UTI unaweza kuwa unafanana, lakini tofauti ni kwamba wa UTI hauna harufu ila wa fangasi una harufu. Lakini katika upande wa PID, uchafu wa PID wenyewe ni wa njano, alafu una harufu kali sana kama shombo ya samaki au wengine wanaitaga shombo la samaki. Yeah. Kwa hiyo dalili ya nne ni vidonda au kuchubuka ukeni, na dalili ya tano ni kutokwa na harufu mbaya ukeni, na hii ni sababu ya kuharibika kutokana na fangasi. Na dalili ya sita ni kupata na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, na hii kutokana na michubuko ile uliyoipata kutokana na madhara ya kuwa na fangasi sehemu za siri. Hata ukifanya mapenzi na mume wako, basi ni rahisi sana kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya zile bakteria wale fangasi wamesababisha michubuko kwenye viungo vyako vya uzazi. Na dalili ya saba ni kuvimba au kuwa mwekundu katika midomo ile ya uke. Watu wengi wamezoea kuita mashavu ya uke, ni sawa, kuwa mwekundu unavimba. Ukijiona dalili hizo, nenda hospitali kapate tiba. Na dalili nyingine ya mwisho ambayo ni kubwa ni kuwaka moto ndani na nje ya uke. Hii ni dalili kubwa sana itakao kudhihirishia kwamba una fangasi sehemu zako za siri, ewe mwanamke. Basi usisite kutafuta msaada wa kitabibu kwa ajili ya kutatua tatizo hilo la fangasi. Unaweza kutumia dawa za hospitalini zitakusaidia, lakini unaweza kutumia pia tiba lishe pia zitakusaidia. Kwa upande wetu sisi tunatumia Femicare, ni best treatment kwa matibabu hayo ya fangasi ukeni kwa wanawake. Pia itakutibu na UTI sugu. Karibu kwa msaada wa kitabibu, lakini kwa msaada wa ushauri na maelezo kuhusiana na fangasi iko hivyo. Kama una hizo dalili, nenda katafute tiba. Basi naomba tuishie hapa, tukutane katika video zingine zijazo.